Hey, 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 mambo?
Hey, mambo.
Mzima?
Mzima za kwako?
Salama. Leo nimekukamata.
Eh, umenikamata.
Nataka tufanye challenge. Una mpenzi?
Ah, mimi nina mume.
Ai, umeshaolewa?
Nimeolewa.
Una watoto?
Nina watoto.
Mmoja wangapi?
Na watoto watatu.
Ah, wewe mtu mzima sasa. Okay, nataka tufanye challenge moja risk sana. Umpigie mume wako. Kati ya watoto watatu mwambie kuna mmoja sio wa kwake. Tumsikie atasemaje. Inawezekana?
Inawezekana.
Eh, hii nimeipata hii. Sawa, nimepata mtu anayekubali, mpigie, toa simu mpigie.
Halo, za kazi. Mimi nimeona tu nikwambie bwana, maana maneno ya watu yamekuwa mengi sana. Ah, sasa mimi nimekaa nalo muda mrefu, nimeona tu nikwambie kwamba mtoto sio wa kwako kweli.
Mtoto?
Eh, yule mdogo.
Nani? Junior?
Ndio.
Ngoja kwanza. Unasema Junior afanyaje?
Maneno ya watu yamekuwa mengi, nimeona tu nikwambie ukweli, sio kajua baadaye ikawa mbaya. Na babake anamtaka mtoto. Kwa hiyo nimeona tu nikwambie kwamba mtoto ule wa mwisho sio wa kwako.
Babake? Babake gani? Kwanza wewe uko wapi?
Niko nyumbani.
Unasema Junior sio mtoto wangu?
Eh, mtoto wako.
Naona kama ya kuelewa.
Ndio hivyo, nimeona nikwambie ukweli.
Unajua niko na watu hapo, nashindwa hata nisemaje, lakini kama umenisurprise.
Ndio hivyo, nimeona nikupe taarifa mapema kabla hujarudi.
Junior sio mwanangu.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia, mtoto sio wa kwako yule.
Bwana, yani wanawake sijui ndio nini. Yani sasa hapo inabidi na mimi nilete watoto wangu wote wa nje.
Ah, kumbe una wewe. Weba Junior. Eh.